Diamond Platnumz ni kama vile amechoshwa na maneno, fedheha, karaha ambazo wamekuwa wakimtupia kutokana na yeye kuishi katika nyumba ya kupanga. Ameamua kushare mjengo wake ambao anaumiliki na kusema kwamba tukiona amepanga si kwamba hana pa kukaa au si kwamba labda ndo hana pesa kiasi hicho mpaka anaenda kupanga. Tutambue tu kwamba kuna malengo amejiwekea, kwa sababu anamiliki nyumba nyingi tu, na moja kati ya nyumba zake ambazo ameshare ni nyumba iliyopo Sinza pamoja na nyumba iliyopo Johannesburg, Afrika ya Kusini. Sasa ameamua kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimsemea maneno makali, na watu wanasema kwamba mmoja kati ya watu hao watakuwa ni H Baba, kwa sababu juzi kati alifanya interview kupitia media yake Diamond mwenyewe ya Wasafi Media na kusema kwamba haiwezekani mtu ukawa unajinadi umesaini dili la bilioni 11 and still unaendelea kuishi katika nyumba za kupanga. You have nothing, huwezi kutuambia una pesa halafu bado unaishi katika nyumba za kupanga. Kwa hiyo akaona okay, si kwamba nikipanga ndo sina kitu, jamani, nina nyumba ila nimeamua tu kupanga. Siku ya leo ameamua kutuonyesha nyumba yake iliyopo Sinza jijini Dar es Salaam na kutufahamisha ni nyumba ambayo ameamua kuisahau na kumwachia mama yake aendelee kuchukua kodi. Sasa kupitia Insta story yake aliposti nyumba moja nzuri sana yenye rangi nyeupe kwa weusi na kuandika kwamba "Just so you know that is one of my house in Sinza and I never shared. Ni mkabidhi Mama Dangote tu anajilia zake kodi", akimaanisha kwamba hii ni nyumba yangu iliyopo Sinza na sijawahi kuionyesha katika mitandao. Nimeamua tu kumkabidhi Mama Dangote anajilia zake kodi, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba kama kweli una nyumba, mbona huwa hushei katika mitandao kama watu wengine? Kama kweli ni nyumba yako, basi tungeona hata posti ambazo umekuwa ukiziposti. Ndio maana akasema kwamba inabidi tu mjue hii ni moja kati ya nyumba zangu ambayo ipo Sinza, sijawahi kuionyesha na nimemkabidhi Mama Dangote anajilia zake kodi. Ameamua kumpa mama yake. Mama yake amekuwa akikusanya kodi na maisha mengine yanaendelea, lakini hajawahi kutuonyesha. Na kama ambavyo unafahamu, maneno yalikuwa mengi sana kwamba oh, haiwezekani kama kweli una nyumba uende kwenda kuishi katika maisha ya kupanga, kwa sababu nyumba ambayo anaishi Mbezi Beach ni nyumba ambayo amepanga, na alitufahamishaga Mkubwa Fella kwamba pale analipa kodi dola 3,000 za Kimarekani sawa na milioni 6 za Kitanzania, na yeye pia aliwahi kuizungumzia hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanahoji, yani kweli mtu unamiliki nyumba halafu unaenda kupanga nyumba ya kulipa milioni 6, kwani usiishi katika nyumba yako? Zile fedha huwezi kufanyia miradi mingine au mambo mengine. Kwa hiyo ameona kama vile mbona kama mnakuwa mnaniona wa kawaida, kwa sababu takriban ni kama mwezi mmoja umepita toka Diamond Platnumz alivyotufahamisha kwamba amesaini dili la shilingi bilioni 11 na kampuni kubwa ambayo itakuwa ikisambaza na kusimamia kazi za wasanii wake pamoja na yeye, tunaweza tukasema WCB nzima. Kwa hiyo watu wakawa wanahoji, umesaini dili la bilioni 11 halafu unaishi kwenye nyumba ya kupanga, unajitambua wewe? Mbona kama hauko timamu? Mbona kama hivi sijui nini? Maneno yalikuwa mengi sana, ndio maana akaamua kushare nyumba yake ya Sinza na kusema kwamba mjue tu nina nyumba Sinza na sijawahi kuishare. Kama mnabisha, watafuteni madalali mwende mkaitazame, kwa sababu kama ambavyo najua wajuzi wa mambo ni ngumu kuelewa. Hata hapo wameonyeshwa nyumba, lakini wanaweza kusema ah, kwani mimi nikipiga nyumba fulani nikaishia huyo fulani yuko mtandaoni? Si unajua yeye ni star, kama sio nyumba yake, kama kuna mwenye nyumba atajitokeza, atasema hile si nyumba yake, ni nyumba yangu, lakini nadhani itakuwa ni nyumba yake, ndio maana akaamua kushare. Lakini mbali na kushare nyumba yake ya Sinza, siku ya leo pia ameamua kushare nyumba yake ambayo anaimiliki iliyoko kule nchini Afrika ya Kusini, Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, ambayo anaishi Zari pamoja na watoto wake, kwa sababu maneno yalikuwa mengi sana baada ya kutokuelewana kwao kati yake na Zari kwamba ile nyumba ambayo alinunua kule nchini Afrika Kusini kwa ajili ya watoto wake kwamba anaweza kuiuza. Kama unakumbuka, baada ya kuachana kwao maneno yalikuwa mengi sana. Aliwahi kuzungumza katika interview yeye mwenyewe kwamba hata ile nyumba nikitaka nitaiuza juu kwa juu. Ile kauli ni kama ilimkera Zari, na ilivyomkera Zari akasema kwamba ana uwezo wa kuhama kwenye ile nyumba na akahamia katika nyumba nyingine, wao waende wakauze nyumba yao, kwa sababu hata wabongo walikuwa wakimtukana Zari, toka kwenye nyumba yetu, unakaa kwenye nyumba yetu, tutaiuza muda wowote, sijui hati anazo Mama Dangote, usimkere, ukimkera ataiuza. Zari akaamua kununua nyumba na kuhama kwenye nyumba ya Chibu Kuhamia kwenye nyumba nyingine. Kwa hiyo siku ya leo ameamua pia kushare ule mjengo ulioko pale Afrika Kusini. Kiukweli ni mjengo mkali kweli kweli, asikwambie mtu. Na aliposhare mjengo huo Afrika Kusini, akaamua kuandika kwamba ukiona nimepanga ujue nimeamua na nina lengo, na pindi nimalizapo hilo lengo basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele kilele. Akaa ameishia vile, kwa sababu ndo story hizo kwamba oh, una pesa alafu unapanga. Akaa anamaanisha kwamba hii ni nyumba yangu, angalia ilivyo kubwa, nzuri, kali, na ni mjengo kweli kweli kama ambavyo unautazama hapo katika video. Kwa akaa anamaanisha kwamba ukiona nimepanga basi utambue si kwamba sina pesa, ninakuwa nina malengo yangu na nina vitu ambavyo nataka kutimiza, na pindi nitakapomaliza lengo langu basi itakuwa ni kumbukumbu ya milele kilele, akimaanisha ongeeni sana, bwatukeni sana, lakini nina nyumba. Na asikwambie mtu bwana, huo mjengo wake wa Afrika Kusini ni mjengo jumba kama sijui wapi. Ukitazama unaweza kuhisi ni nyumba tatu au ni nyumba hata za watu wanne, kumbe ni nyumba ya mtu mmoja. Na hata hiyo nyumba yake ya Sinza ni nyumba nzuri inaonekana, lakini baada ya kutujuza kwamba ipo Sinza, itabidi tukawatembelea wapangaji tupige nao story mbili tatu kuweza kufahamu kwa undani zaidi, kwa sababu ametuambia hajawahi kuishare na Mama Dangote amekuwa tu akikusanya kodi. Na nadhani nyumba ya kwanza Diamond Platnumz kuionyesha ilikuwa ni nyumba ya Madale ambayo alimjengea mama yake miaka kadhaa iliyopita baada ya muziki wake kuanza kuleta matunda. Alijenga nyumba yake ya Madale, pia huwa ni kubwa na ni nzuri kweli kweli. Akaamua kuondoka pale, akamwachia mama yake ile nyumba ya Madale yaishi, yeye akaamua kwenda kupanga Sinza, ambapo alitujuza analipa dola 3,000 za Kimarekani sawa na milioni 6 za Kitanzania na vipointi kadhaa. Kwa hiyo kwa kuwa amepanga pale, si kwamba ndo iwe sababu ya kuwa anatukanwa, anasemewa maneno makali, hajafulia kiasi hicho ambacho watu wamekuwa wakimchukulia, una hela wewe umepanga, una hela si ungejenga. Lakini kumbe kupanga kwake kule kunakuwa kuna malengo anataka kuyatimiza na nyumba anazo. Angeweza kwenda kuishi katika nyumba yake ya Sinza, lakini ameamua kuishi Mbezi Beach kwa washua kidogo, hataki mambo ya uswahilini Sinza. Sijui ni kwa sababu gani, lakini aliamua tu kumwachia mama yake na mama yake aweze kukusanya kodi, na yeye akaamua kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo siku ya leo ameamua kutufahamisha tujue hilo kwamba ana nyumba Sinza, lakini pia ameamua kuonyesha mjengo wake wa Afrika Kusini ambao unamilikiwa na Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kwa ile nyumba ya Afrika Kusini ni nyumba ya watoto wake. Nadhani tutakuwa umeiona bonge moja la mjengo, asikwambie mtu, nyumba fulani hivi ya kizazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Diamond Platnumz ameamua kushare siku ya leo, na kiherehere wake tunaweza tukasema Chawa Pro Max Baba Levo ametufahamisha kwamba Diamond Platnumz kwa Dar es Salaam tu ana nyumba zaidi ya 126. Sijui tu kwa nini Baba Levo ameamua kututia chumvi kiasi hichi. Anasema eti Diamond Platnumz kwa Dar es Salaam tu ana nyumba zaidi ya 126, na kuna nyumba moja ambayo alikuwa akiishi Harmonize, anataka yeye ainunue. Amekuwa akikusanya pesa ili Diamond Platnumz aweze kumuuzia hiyo nyumba ambayo kipindi cha nyuma alikuwa akiishi Harmonize. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa story ambazo tumekuletea kuhusiana na Diamond Platnumz kuamua kushare nyumba zake. So unaweza uka drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Guess where? Mtaa huu. Hey, guess where I am at? Hapo kushoto nyumba ya Home Sweet Home, babe. Imagine there. Home sweet home, darling. Eh. Oh my God. We.